Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuchora cross section au tunaita cross relief katika ramani, ambapo ukichora unagundua ni lile eneo katika ardhi lina muonekano gani. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika hii channel. Tunaangalia jinsi ya kuchora cross section. Ni swali ambalo linatoka na wanafunzi wengi linawasumbua. Kitu cha kwanza cha kunoti unapohitaji kuchora cross section, cha kwanza, point ya kwanza lazima utambue, tambua pointi zile katika ramani, yani tambua kwamba point A iko wapi, point B iko wapi. Hicho ndo kitu cha kwanza unatakiwa ukielewe, kwamba labda wamekupa draw the cross section from grid reference 190, yani 06 4 2 1 2 0 1 2 3. Labda waseme kwamba uchore cross section kutoka 19 0 0 6 4 kwa 12. Kwa hiyo cha kwanza unatambua zile point kwamba kama kwa mfano katika ramani yetu tuchukulie kwamba labda tumeisoma labda tumeambiwa tuchore cross section labda ya kutoka labda point A, labda tuchukulie point A yetu iko hapa, right? Point A yetu iko hapa, labda na point B tunayochora nyingine iko hapa. Kwa hiyo kumbe unakuwa unajua kwamba natakiwa nitafute cross section ya A ambayo iko hapa, alafu pia ni na pamoja na B ambayo iko hapa. Hicho ndo kitu cha kwanza unabidi utambue. Lakini kitu cha pili, baada ya kutambua hizi sehemu mbili, unatakiwa ujoin ile line, yani uchore mstari wa kuziunganisha zile point. Kwa hiyo point namba mbili, baada ya kutambua, ya pili lazima udraw lines, sawa? Udraw line to join. Unabidi uchore mstari wa kuziunganisha. Kwa mfano sisi tuseme tushapata hapa. Kwa hiyo A na B tunayofanya tutaziunganisha namna hii. Tutaziunganisha zile pointi kwa mstari mmoja wenye usawa, mstari mmoja namna hii. Hiyo ndio hatua ya pili, kwamba baada ya kutambua kwamba ni hapa na hapa, cha pili unabidi uziunganishe ile mistari. Cha tatu, baada ya kuziunganisha inabidi uchukue vipimo, sawa? Unachukua yani ule usawa ule umbali ambao umeupata, tuchukulie labda tumepata ni sentimita labda 5, unazihamishia ule urefu katika answer sheet yako, right? Sasa ngoja nisitumie maandishi. Hii bahati mbaya nimekuwa nasisitiza sheet yangu haina muonekano mzuri, kwa hiyo ninachokifanya ninachora pembeni na kuonesha feature jinsi zinavyoenda. At the end of the time wewe ukiwa kwenye mtihani wako utaona, utajaribu kufuata zile hatua ambazo nakupa. Mimi nimeshachora, nimetengeneza hii hapa kama ndio contour, au katika hii ndo natakiwa nichore cross section yangu. Wameniambia A ni hii hapa, nishaiona A hapo, B ni hii hapa ambayo iko hapa. Kwa natakiwa niziunganishe hizi cross section. Vitu vya cha kufanya sasa baada ya kuona A ni B ni E, hatua ya pili sasa, maana yake nimezisoma katika grid reference au nini nimezipata. Cha pili inabidi nizijoin, yani niziunganishe hizi point A na B niziunganishe ziwe kitu kimoja. Kwa hiyo unachora mstari kutoka A unanyoka. Ndivyo hivyo unatakiwa kufanya hata katika ramani yako, zinaungana namna hii, right? Baada ya kuwa nimeziunganisha, kinachofuata sasa inabidi nichukue huu urefu au yani hizi sentimita zilizoko hapa nizihamishie katika answer booklet yangu, right? Tu imagine kwamba hii ndo answer booklet. Kwa hiyo nitachukua urefu ule ule kwamba ni sentimita ngapi ambazo ziko hapa, 15 mpaka 30 ni hapa, kipisi hichi nacho, right? 30 na amesha kwenye answer booklet kama ninavyofanya, maana utakuja kwenye answer booklet utadraw kama ninavyokuonesha hapa chini, utadraw namna hii kuanzia 15 mpaka 30, then haikuisha, ilibaki kinusu fulani ambacho tunachukulia ni 15 mpaka 16 na 2, 15 16 2, 15 16 2. Yeah. Sawa. Ukishafika hapa, hizi sasa unazinyoosha kwa kwenda juu, yaani unatengeneza kama ni chati fulani hivi, ina rise na hii vile vile urefu ule ule na yenyewe huku unapanda kwenda juu.
Nafikiri ushaona urefu ule ule kwamba hapa ndo ile A, hii ndo ile B. Sasa baada ya kuwa umechora hivi, unaingia katika, unakuja kuangalia hizi contours. Sasa hapa ndo changamoto ilipo kubwa. Wanafunzi wengi wanazichanganya hizi contours, ya? Hizi contours zinakuwa ni changamoto. Sasa hapa unahitaji uongeze umakini kwa sababu contour moja na contour nyingine saa nyingine zinaweza zikawa hazionekani kwa haraka. Unahitajika kuangalia kwa ukaribu sana. Kwa tunaangalia, kwa mfano mimi nimezipanga tu hapa. Contour ya kwanza tunaona kutoka A na kuna 20, kuna 40, 60, 80, then 100. Kwa hiyo hapa kuna tofauti contour interval, lazima uje uangalie je, contour interval ikoje. Ukija kuangalia contour interval utaangalia hapa kwenye unaona kuna contour interval, vertical interval hapa inaonekana ni ngapi? Ni 20. Kwa hiyo unajua kwamba tofauti ya contour na contour ni interval ya 20. Kwa hiyo kumbe kuna 20. Sasa unaangalia ndogo ni ipi? Ukishaona hivyo katika hii eneo lako ndogo ni ipi? Unaona ndogo ni 20. Na huku pia 20, 40, 60, 80, 100. Kubwa ni ipi? Kubwa ni 100. Aha. Kwa unakuja kutengenezea contour interval kwa kutumia kutoka 20 hadi 100. Je, upange ngapi ngapi? Ukija huku unaweza ukapanga kwamba sasa mimi nitaenda na ngapi? Na 10 10. Right? Kwamba 1 cm au tuchukulie 1 cm vertical, hii ni vertical scale. Vertical scale au vertical interval kwamba 1 cm itawakilisha 10. Hizi ni 10, inaweza ikawa ni 10 feet au ikawa ni 10, inategemeana yani kwamba unaweza ikawa ni hatua, ni mita, ni 8, kwa hiyo itakuwa ni 10 mita au tuchukulie 10 mita, right? Kwa hiyo unachokifanya unaweka sasa kwamba hatua ya kwanza 10, 20, utakuwa ina chati ya kwako 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, right? Tunaandika kabisa hapa 10, 20, 30, 40, 50, 60, sawa, 70, 80, 90, 100, 110. The same side hata huku pia itasoma hivyo hivyo. Sasa baada ya kuwa umezichora namna hii, utahitajika kuchukua karatasi plain paper, right? Kwa mfano mimi ngoja nichane hii ya kwangu. Utahitajika kuchukua karatasi ambayo ni plain, right? Alafu utaenda kulaza yenye urefu ule ule, utaenda kulaza kwenye ule urefu ambao uliuchora, ule mstari ambao uliuchora. Sijui kama naeleweka leo. Okay. Kwa ule mstari ambao uliuchora, tayari ushatengeneza interval na vitu kama hizo hapo. Ule mstari uliouchora unaulaza namna hii hapa. Pap, unalaza ile karatasi hivyo kwenye ule mstari. Alafu unaanza kuzidoti au kuzionesha zile interval moja moja. Yaani kila contour unaionyesha kati kwamba hii si ndo A starting point, alafu B ni hapa. Sawa? Kwa hiyo kinachofuata unaanza kuzionyesha point hii hapa, kuna contour hii hapa unaionyesha, contour hii hapa, contour hii hapa, contour hii hapa. Ukisogeza hapa utagundua kuna contour hii vile vile inasoma tena, inasoma, inakuja. Unaona contour hii hapa, contour hii hapa. Right? Kuna hii contour, kuna hii contour, right? Kuna hii hapa, kuna hii, kuna hii, then hii. Sasa hii ya kwanza tulianzia 20, kwa hiyo itakuwa ni 0. Inayofuata ambayo ukifuatilia hii inayofuata ni 20, right? Hii inayofuata hii ni 20, ni 20. Hii inayofuata hapa ukifuatilia unakuja kugundua ni ngapi? Ni 40. Hii inayofuata unatakiwa uwe makini sana sana sana. Hii itakuwa 40, hii 60 kama nivyo 60. Alafu kuna hii nilisahau, siku draw hii hapa. Hii hapa kuna 80 hapa. Hii hapa inakuwa ni 100 na hii inarudi hapa ni 100. Sawa, inarudi hapa ni 80, inakuja hapa ni Ni 60. Sawa. Vivyo hivyo unaendelea sasa kwa upande huu tena. Hii hapa inayosoma hapa ni 60. Sawa. Inakuja hapa ni 80, inakuja hapa ni 100, inakuja hapa ni 100, inarudi 80, inarudi, ikirudi 80 inakuja tena 60, itakuja 40, itarudi 20. Right? Itarudi 20. Hivi ndivyo inavyoonekana. Sasa ni kitu gani tunaenda kufanya? Unaichukua hii karatasi yako, unairudisha kwenye booklet pale, unailaza kama ilivyokuwa mwanzo. Hey, sasa vipimo vimezidi hapa. Misleading hapa kuna iko sawa, iko sawa kidogo. Kutokana na inawezekana vipimo nakuwa nimevikosea, lakini hapa tunaenda tutaelewa tu. Hizi zero tutaziignore hizi. Yes, 20 22 tutafanya approximation. Yeah. Sasa unaenda kufanyaje? Baada ya kulaza lazima uwe na vipimo accurate kabisa. Ndio maana mimi hapo unaona kuna misleading katika kuzipanga hizo. Ndio maana unaona kama zinatoka outside. Na itakiwa hii A iwe hapa, B iwe hapa. Isitoke nje ya point. So lakini kwa sababu A sisi hii nani hii ndio starting point yetu na hapa mwisho ndo mwisho 0, iko sawa tu, iko vile vile haijakosewa. Tunachukua 20, unaona hapa namba 20. 20 inasoma wapi? 20 inasoma hapo, unaweka mstari hapo, unaweka star kwenye 20 kama ni imeanzia starting point hapo. 40 inasoma wapi? 40 hii hapa, unaanza kuweka, unafuatisha jinsi inavyoonekana. 60, 60 hapa. Alright. 60 hii hapa. Baada ya 60 inafuata 80, nani ni 80. 80 hii hapo unaifuatisha 80 ilipo, kwa kufuata ule ule urefu unafuata 80 hii hapa. Right? Inakuja 100 iko wapi? 100 inapanda mpaka 100 kwa kufuata urefu ule ule kwenye 100. Unarudi tena 100, urefu ule ule unaenda 100. 100 inakuja mpaka hapa 100. Right? Inarudi 80, 80 inakuja iko hapa. Right? Unakuja 60, 60 inakuja iko hapa. Sawa? Una blank hapa inabaki. Unakuja tena 60, 60 inakuja urefu ni ule ule. Pap. Inakuja 80, kwa naandika 800, my god. Sorry. Inakuja hapa 80, 80 iko wapi? 80 inapanda. Unafuatisha urefu ule ule 80, 80 iko hapa. Right? 100, 100 inakuja 100, 100, 100, 100 inakuja mpaka the area is here. Oh, kwa sawa. Inakuja 100 tena. 100 tena. 100 tena hii hapa. Unapanda nayo unaweka hapo. 80, 80 inashuka tena. Inakuja hapa. Ehe, 60, 60 inakuja tena. 60 inakuja inashuka hapa. 40, 40 inakuja, 40 inakuja inashuka maeneo ya hapa. Na vizuri ukaandika pande zote mbili huku na huku ili uwe unachukua namba za huku. 20, 20 inakuja inashuka, the area is here. Alafu utamalizia 0 huku mwisho kabisa. Right? Ni kipi sasa kinafuata? Unakuja kuzijoin hizi kwa mkono. Right? Cha inaonekana kuwepo na utambalale, inashuka, inashuka. Alafu hapa kuna flat hapa. Alafu inapanda tena. Alafu hapa kuna utambalale mia, mia zilirudiana hapa. Alafu unashuka, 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 something like this. Una shade, una shade, una shade, unakuwa hii ndio ile cross section.
Kwa hiyo hapa inaonekana kuna kama something like valley, kuna hills, hill, kuna hill, sawa. Kwa hiyo ndio muonekano wa namna hiyo. Hiyo ndio how to draw cross section. Natamani nielezee tena kwa sababu nahisi kuna baadhi ya vitu havijaeleweka, lakini kama una swali au kuna kitu unahisi hakijakaa sawa, yani una utata bado, una maswali unajiuliza mbona sijaelewa hapa ameendaje, niombe uniulize, nitarudia kwa ajili yako. Lakini kitu ni summarize kwa haraka. Kitu cha kwanza unapoambiwa draw cross section on the map, cha kwanza ni kutambua zile pointi kwamba A ni hapa, B ni hapa, sawa? Yani kwa maana ya kusoma grid reference. Ukishazitambua unazijoin kwa mstari, yani unaziunganisha kwamba A hapa na B hapa. Ukishazijoin kwa mstari, kinachofuata unachukua urefu ule urefu ule ujoin huu kama ni sentimita ngapi, unahamishia kwenye booklet yako kule kwenye majibu kule chini unachora, sawa? Mara nyingi ni kwenye chati kule, unaweka chini kabisa huko. Urefu ule unakuwa ule ule. Sasa kama humu kumepitwa na contour humu, unachukua karatasi ambayo iko plain, unailaza kwenye ule mstari ukiwa na urefu ule ule ambao upo sawa kwenye ambao upo nao, yani ambao umeuweka mwanzo ndio ule unauchukua. Kwa hiyo unachukua ile karatasi unalaza, ukishailaza pale unaanza kuzidoti zote zile contours, contour, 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 contour na namba zake kwa chini. Ukishapata zile namba utagundua namba kubwa ni ipi na namba ndogo ni ipi. Unatengeneza contour interval ambayo itakusaidia kutengeneza chati ya kupanda au juu. Right? Alafu unatengeneza zile contour interval, contour interval, alafu kisha kuwa umechora zile namba zako unakuja kuzilaza hapa chini. Ukizilaza hapa chini unaanza kuzitumia kwamba kama ilikuwa 20 unatafuta 20, unaweka dot, unaweka dot, unaweka dot, unaweka dot, mwisho wa siku unapata feature ambayo ipo kama hii tunavyoiona. Thanks for watching my video. Is me Teacher D. Next period tunaweza kuja kuangalia, itategemeana na watu mtapendekeza kitu gani, lakini hii ndio ilikuwa requested kwa kiwango kikubwa. Is me Teacher D, you are welcome.